Ili tupate upeo wa kiroho. Ni hilo tutakaozungumzia, na katika somo hili tutaona vipengele vinne. Mwandishi hapa ni Luka wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Vipengele vinne ambavyo tutakavyozungumzia ni kufunga ni nini au maana ya kufunga, kusudi la kufunga, faida ya kufunga na vipingamizi vya kufunga. Hivyo vitu vinne ndo tunataka tuzungumzie siku ya leo. Kufunga ni nini? Kwa wale wanaoandika kufunga ni nini au maana ya kufunga, ndio moja, mbili, kusudi la kufunga, tatu, faida ya kufunga, nne, vipingamizi vya kufunga. Hapa tunaanza na definition au ainisho. Kufunga ni nini? Kufunga, wataalamu wanasema kwamba kufunga ni kujizuia kula chakula kwa hiari. Kufunga ni kujizuia kula chakula kwa hiari. Wengine wakasema kwamba kufunga ni kitendo cha kujizuia kula chakula kwa muda fulani ulioupangilia au uliopangiliwa na Mungu au ambao umepangilia kwa hiari yako. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo kufunga ni kuamua kwamba leo sitakula. Sitakula chakula au sitakunywa na maji. Hiyo ndio kifungo. Na hicho kifungo unaweza kukadiria kwa masaa. Baada ya masaa kadhaa sitakula chakula na sitakunywa maji, au ya siku kadhaa, au ya wiki, au ya mwezi, au ya mwaka. Haleluya. Kwa hiyo wewe unayefunga masaa ya kwamba baada ya masaa kadhaa sitakula chakula, na wewe unayefunga masiku kadhaa na mawiki kadhaa na mwezi na mwaka, ninyi wote mmefunga. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo yule aliye na zoezi ya kufunga siku nyingi asimdharau anayefanya saa moja akiwa kwenye mfungo. Yote ni kifungo, lakini mumetenga kwenye mida iliyo tofauti. Na hiyo ndio inasemekana kufunga. Naomba msomaji wa haraka funua kitabu cha Esther, Esther sura yake ya 4 verse ya 15 kwa 16. Daudi yuko wapi Daudi? Esther sura 4 15 kwa 16 verse. Na mwingine anaweza kuangalia Kutoka 34 kwa 28.
Esther ngapi? Esther ngapi?
Esther 4 15 kwa 16. Mwingine anaangalia Kutoka 34 kwa 28.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 15 hadi ule wa 16. Maandiko yanasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai. 16 na mwisho. Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Wa Kutoka naye angalie 34 kwa 28.
Naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake, hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hapa tunamkuta Esther ambaye alikuwa ni Myahudi akiwa kwenye nchi ya ugenini. Esther baada ya kwao kutokea vita, maandiko yanasema kwamba babaye na mamaye na ndugu zake wote wakaangamia vitani. Akaambatana na kaka yake Mordekai, wakakimbia, wakawa kwenye maisha ya utumwa ya ukimbizi.
Na washangazi. Kwa hiyo Esther alikuwa mtoto wa mjomba, Mordekai akawa washangazi. Sasa alivyomchukua Esther, yeye akawa kama baba yake ya Esther. Sasa walifika hapo wakamkuta mfalme Asuero alikuwa kwenye uchumba na Vasti. Vasti baada ya kufika sehemu kwamba wanataka wabarikiwe, wanataka kuoneshana kuunga uchumba, Vasti akafanya kiburi cha kutokwenda kuwa kwenye kukamilishwa kwenye uchumba. Basi alipofanya kitu kama hicho, nataka nirudie hapa ili tufike kwenye neno linalosema kuomba. Amena. Nataka niache ninakuonesha huu mzunguko kwa kifupi tu. Sasa Vasti alipoambiwa kwamba aende akamilishwe uchumba mbele ya mfalme Asuero, wameandaa vyakula, akaweka kiburi. Alivyoweka kiburi, waliokuwa wanamzunguka Asuero wakasema haiwezekani, tusipomchukulia huyu mwanamke hatua, wanawake wote watakaa kuwadharau wanaume. Basi wakamtenga kabisa, uchumba ukaishi. Sasa ikabidi tena mfalme aandae uchumba, na katika kuandaa kwake uchumba, kondisio ikaja kwamba wakusanywe mabinti mabikira. Haleluya. Hivi wanakuaga tena kwenye ulimwengu wetu? Amena. Ikasemekana kwamba tuwakusanye mabinti mabikira ili kwamba waandaliwe, nitakapofika siku ya kupita mbele ya mfalme, yule atakayependwa na mfalme hawe ndiye mke wake. Sasa Esther naye akakutaniwa ni binti miongoni ya hao mabinti, na yeye akaenda akaandaliwa. Katika kuandaliwa kwake, basi ilipofikia siku kwamba wanataka wapite machoni pa mfalme, kila mtu alifanya vipodozi anavyovitaka. Kila mtu akajipanga kwa maringo anayoitaka ili kwamba mfalme ampende. Sasa walivyoanza kupita mmoja mmoja, huyu akipita mfalme hajanyoosha fimbo, ina maana hajakupenda wewe. Wakaanza kupita, huyu anajipitisha na jinsi anavyotaka, maringo yake, amevalia vya kwake. Lakini ilipofikia zamu ya Esther, mfalme akanyoosha fimbo kwa Esther. Esther akakamilishwa kuwa mke wa mfalme. Haleluya. Sasa alivyokamilishwa, basi wakaendelea kufanya kazi katika ikulu ya mfalme. Wakati huo kulikuwa shida. Mke na mme, mfalme hakuwa daima karibu ya mke wake sana. Mfalme alikuwa ametengewa sehemu yake na Esther alikuwa anakaa sehemu yake. Kwa hiyo kulikuwa kondisio kwamba walikuwa wanapewa muda fulani. Sasa mfalme anakuja anaenjoy kwa mke wake. Sasa hizo siku ilikuwa ni hatari. Siku zao zilikuwa zijawahi kufika ili kwamba wakutanane wanavyokaa, mke na mme watulie. Siku hizo zilikuwa bado hazijafika. Sasa ikakutiwa hatua kwamba Naaman ambaye alikuwa anatumika kwa mfalme akapanda kiburi. Anapopita maskari wengine wote wanampigia saluti. Sasa Mordekai yeye hakufanya hivyo, akachukia. Tunataka tufike kwenye neno maombi. Haleluya. Sitaki niingie maombi msijue hii maombi imetoka wapi. Nataka nikupe tu historia kidogo ili tuelewe maombi imetoka wapi. Sasa ilipokuwa kwamba Hamani akasikia Mordekai amshujudie, ampigie saluti, akaunda mbinu ya kuangamiza Wayahudi wote. Akasema inabidi Wayahudi wote tuwaue. Basi alivyofanya hiyo kampeni, akaenda akamkonvinsi mfalme Asuero, akakubaliana na hilo, asijue kwamba mke wake ni Myahudi. Haleluya, amena. Sasa mfalme akaenda haraka haraka na saini pap, akasaini, wakapiga panda, wakatoa matangazo kona zote ya kwamba ifikapo mwezi huu na tariki hizi ihakikishwe Wayahudi wote wataangamizwa. Sasa Esther pale alipo na yeye amechungwa, hana taarifa. Sasa Mordekai aliposikia taarifa hiyo kwamba wametangaza waangamizwe, maandiko yanasema kwamba alivua nguo zake akavaa magunia. Magunia ni mifuko ambayo imeshonwa shonwa, ikashonwa shonwa kwa kuranjwa ranjwa, akawa ameivalia, akaenda kuanguka kwenye ikulu ya Esther. Amena. Kwa hiyo Esther naye alikuwa na watu wanamzunguka, maskari wanamzunguka. Na ili umuone Esther inabidi ufanye mchakato kabisa kabisa wa Sasa alikuja na vilio vya uchungu, akaja kuanguka pale kwenye walinzi. Wanavyomwona anajiviringisha chini, mwanaume analia vilio vikubwa. Wakamuuliza kuna nini? Wakaenda mbio kwa dada yako, kaka yako amekuja, amevalia manguo ya ajabu, magunia, na analia machozi ya uchungu, hatujue kuna nini. Esther akashtuka, akawatuma, nenda mumuulize kuna jambo gani mpaka aliye kiasi hicho. Wakaenda wakamuuliza Mordekai, dada yako amesema kuna nini? Akawaambia, mumwambie dada hivi, sasa hivi tunakufa, huku imeshatangazwa siku na mwezi ambayo sisi wote Wayahudi tutakufa, watatutundika kwenye mikuki. Kwa hiyo dada angalie nini ya kufanya. Esther alipopata hiyo taarifa akasema, kwa kweli sheria imekwisha kutangazwa kwamba siwezi enda kwa mume wangu bila siku za kuonana hazijafika, na hivi bado ziko mbali. Mimi nikijipeleka hata niko mke nitauawa, na hili limetokea, sijue nifanyeje. Kwa hiyo mwambie hivi kaka, aenda kusanya Wayahudi wote. Haleluya! Aenda kusanya Wayahudi wao pamoja na watoto wao pamoja na mifugo yao, waniombee mimi Esther siku 3 mfungo, tusile tusinywe, na mimi hapa nilipo nitafunga na hawa walio karibu yangu, ili mimi Esther nipate kibali cha kuongea na mume wangu. Haleluya, amena. Kwa hiyo mfungo wakakubaliana siku 3, wakafanya hayo maombi. Esther akasema hivi, ikiwa hicho kifo kitaanza basi kinianze mimi. Mimi nikianza kufa, hao watu wengine wote hawana la kusema. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye mfungo, mimi nitakwenda kwa mume wangu kinyume cha sheria na nitapita kwenye mabariere yote ili kwamba niongee na mume wangu nimwambie shida imetokea. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kama jinsi kanisa tunaweza kufanya hiari ya kwamba kanisa leo tutashinda kwenye maombi kuombea kitu fulani, na mbingu itakaa pamoja nasi. Haleluya. Kwa hiyo kanisa tuna uwezo wa kukubaliana tufanye mfungo ili tuombee kanisa letu. Tunakubaliana wote. Na kwanza maombi ya mfungo tukiwemo na wachungaji ni maombi yanakuwa na nguvu sana. Wako watu wana asili wanapofika kwenye maombi wanatabiri tabiri vyao vya uongo, lakini wakiona wachungaji wako pale, huyu pepo ya uongo hawezi kuwa ndani yetu. Amen. Kwa hiyo kufanya mfungo na wazee linatukomaza kiroho. Yule aliye mchanga hatainuliwa kwenye viwango, hatafanya vyake vya vituruturu kwa sababu anaona macho ya wazee iko karibu yake. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kanisa tunapokuwa tunachukua mpango wa kuombea kanisa letu mahitaji tulionayo, Mungu yu pamoja nasi. Haijalishi mpaka Mungu atuambie, lakini hivyo kuna vifungo ambavyo Mungu anaweza leta kwa kanisa. Kuna shida imekuja mbele yenu, kanisa fanyeni haraka kuomba. Huo ni mfungo tumeupewa, ni programu ya Mungu, haiwezi zuia sisi tusiwe na mifungo yetu pia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Esther alivyoenda, maandiko inasema kwamba Esther akajitoa angani, akaenda anadunda na nguvu za mfungo, akatembea kwenye mabariere, wanamuona wanampitisha, wanamuona wanampitisha, mpaka alipofika kwa mfalme. Maandiko inasema kwamba mfalme alitetemeka. Kumbe na yeye alikuwa pale, ni sheria zinamfunga, lakini ana haki ya kukaa karibu ya mke wake. Haleluya, amen. Sasa alivyoona mke ametokea, akatetemeka tetemeko kuu, akamuuliza mama Esther, kuna nini? Niambie shida ulio nayo, hata nusu ya ufalme nitakupa. Mwanaume akajisahau, asijue kwamba hapa nilipo nimeweka muhuri nitakuwa hakujua hiyo neno tena. Amena. Kilichomfanya atamke ni nguvu ya maombi ya mfungo. Kwa hiyo na sisi kanisa, nguvu ya maombi ya mfungo, tunapokuwa tunakubaliana tunajitesa kwa hiari kutokula chakula, kwa nini Mungu asitujibie? Amena. Haleluya. Esther kwa hekima. Jamani wa mama, tuwe na hekima kama Esther. Esther angeanza kuporomoka pale.
Nakuja kukwambia mfalme wanataka kutuangamiza. Hivi ingekuwa shida, angekufa siku hiyo hiyo. Lakini akasema, mfalme uishi milele, na kuomba tafadhali ukaribie nyumbani nikuandalie chakula. Kwa hiyo hapa kuna somo pia nataka kusema kwamba hata wewe una mme wako, umekuwa za watoto, usikose kupikia mme wako chakula kwa sababu una watoto nyumbani. Haleluya. Amen. Sitaki kuingilia sana huko. Hatuko kwenye somo la wamama. Amena. Tuko kwenye somo la maombi. Kwa hiyo Esther akamkaribisha kwamba huje na Hamani mule karamu. Hamani naye kusikia kula anatembea na mfalme. Ya, niko tayari mfalme, twende. Wakafika nyumbani, Esther mwenyewe aliingia jikoni. Akaambia watumishi, mtulie kwanza nipikie mume wangu. Akaandaa chakula, wakala. Anamuuliza mama, shida ni nini? Tena unajua mtu na mume wake wanapokuwa wanaongea simu nacheka meno yote iko nje. Mama, unataka nini? Eti mfalme, nakuomba tena tariki fulani uje tena ule chakula. Hakuna shida, tutakuja tena, uje na huyu mtumishi aliye karibu yako na Hamani. Naamani alipofika nyumbani kwake, tulikula kwa mfalme, tumeshiba na hivi tunaandaa Wayahudi wote watakufa, tena tutaenda kukula. Kumbe huku mwanamke amelala chini. Amena. Tuko kwenye somo la maombi. Sasa waliporudi tena mara ya pili kwenye karamu kula, mfalme tena akamuuliza, kuna nini mama, unataka nini? Akamwambia, mfalme, nikuambie kitu. Si wamekuwa wao watatu mezani wameshashiba, wamekula, wamesaza. Nikwambie kitu mfalme, huyu uliye naye ni adui wangu, anataka kuniangamiza mimi na ndugu zangu na ukoo wangu. Naamani kwa kuogopa alienda tena akaanguka kumapaja ya Esther. Mfalme akasema, haiwezekani, wewe tena unakuja kuangukia mke wangu namna hii. Leo leo ile mikuki yote imekuwa ni ya kwako wewe. Haleluya! Nguvu ya maombi aliyoyaandaa yahuwe watu maelfu ikaangamia kwa yeye na familia yake. Maombi ya mfungo ina nafasi ya kujibu hata mahitaji ulionayo. Ukijinyima kula na kunywa, ya kwamba leo sitakunywa maziwa, sitakula nyama, mchele sitakula, unajitesa kwa sababu ya hitaji nililo nalo, Mungu atakuona. Akamuona Esther na ndugu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Mazito yakageuka, Naamani akajutia maisha yake. Ile chakula aliyokula akajikuta haina nafasi tumboni mwake kwa nguvu ya maombi ya mfungo. Amena. Hapo tena tuliposoma kwenye kitabu cha Kutoka tukasikia habari za Musa. Musa akapewa kuongoza taifa la Israeli. Akaenda kwenye mlima kufunga muda wa siku 40. Alipotoka huko kumkuta Haruni na taifa lote wamekuwa mbisengo ya Lola. Wanakula, wanasaza, watu hawajitambui tena wako wapi. Ni Sodoma na Gomora tu, watu hawajielewi. Alipokuta hiyo hali Musa akalia machozi mazito. Ile yote sheria aliyokuja nayo akaangusha chini kwa uchungu. Akaanza kujiuliza ni nini hichi Mungu? Na sura yake ilikuwa inaonesha utukufu wa Bwana. Kwa hiyo unapokaa kwenye maombi ya mfungo, sura yako inakuwa na mng'ao wa utukufu, na kila anayekuona anakuogopa. Hata wachawi wakuona wanaogopa Yesu amesimama ndani yako. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo maombi inatupa nguvu na maombi inatusimamisha imara. Na mtumishi anapokuwa amezama kwenye maombi anakuwa yuko tofauti. Upako unakaa ndani yake daima. Roho wa Mungu anajionyesha hata mbele za watu ya kwamba huyu mafuta ya Bwana imo ndani yake. Lakini watu wamechoka na kufanya mifungo. Kwa hiyo mfungo haujasema mpaka unakaa kwenye mrago tu, hapo niko hapa siwezi toka, siwezi enda. Unaweza enda kazini na uko kwenye mfungo. Unaamua tu leo naenda kazini, lakini Wenzako wanakula, wewe unaenda sehemu unakunja magoti yako. Mungu nione. Leo nimeshinda kwenye programu, hitaji nililo nalo ni hili ni hili. Nakwambia yule anayeshinda ndani na wewe unayechukua nafasi hiyo, wote mtajibiwa na Bwana. Amena. Lakini watu tumefika Marekani tumependa kula kula tu sana. Ya, tunalipiza yale mateso ya njaa. Tumelipiza sasa, seme hapa ndo tunataka tulipize sasa. Mtumishi ni maombi. Mtumishi ni kujinyima. Mtumishi ni kuanguka mbele za Bwana, kuzungumza na Bwana. Utakuta utumishi wako uko tofauti. Haleluya. Tuone kusudi la kuomba au kusudi la kufunga. Tunafunga ili tupate upeo wa kiroho, tupate utukufu. Hapo hapo tena kwa wale ambao wanaandika ni hiyo hiyo Kutoka 34 kwa 29 hadi 31. Inaonyesha kwamba Musa alipotoka vilimani, taifa lote walianza kuogopa uso wa Musa. Wanaona unakaa na mng'ao, unang'aa, una utukufu. Wanaogopea dhambi wanazozifanya. Na wewe unapokuwa mtumishi ambaye unasimama kwenye maombi, hata adui wako atakukimbia.
Amen.
Atasema wewe ndo mchawi sasa kuliko ni yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na utukufu wa Mungu unapokaa ndani yako, hata unapotembea watu watatambua ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Utukufu unakaa ndani yako. Na utukufu huwezi kupata usipokuwa umesimama kwenye maombi. Na maombi unaweza kuchukua nafasi hata nyumbani kwako. Haijasema mpaka tukutanane. Na watu tunaposema tukutanane, tunakuja kunoana. Vyuma vinakuja kunoana. Huyu ana hii karama na yule ana nyingine. Sasa hao watu tunapokutanana wote kwenye makarama tofauti, unakuta tunaonoana. Ndio sababu ya kusema tuwe pamoja. Lakini haijasema mwenyewe ujisimamie na mfungo. Haleluya. Tunafunga ili tupate kushinda au kuwepo na ushindi. Hapo kwa yule ambaye anasoma kwa haraka Esther sura ya 5:1 na 4, tunaona ya kwamba Esther akapata ushindi. Ilikuwa jambo nzito sana. Taifa watangaze na saini za mfalme ziwe zimegonga ya kwamba leo inapasa Wayahudi wote waangamizwe. Sasa lile jambo libadilishwe. Ilikuwa mambo ya ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo kufanya mfungo kanisa ni kitu muhimu sana. Kanisa kupangilia maombi ya ujumla, maombi ya kanisa nzima inakuwa na nguvu. Inakuwa na nguvu sana. Tunakutanana kanisa mzima kumlilia Bwana, na Bwana anajibu mahitaji tuliyo nayo. Tusiponde muda sana kwa kusoma. Kwa wale wanaandika wataangalia hiyo Esther 5:1 hadi 4. Pia tunafunga au faida kusudi la kufunga kutumairisha kiroho. Kuimarisha ni kitu ambacho kinakuja na muhimizo wa kutokurudishwa nyuma, wa kutokukatishwa tamaa. Mtu anasonga mbele. Unakuta walio wengi kwenye maisha ya Ukristo, walio wengi akipata mkuki kwanza anarudia nyuma. Mtu huko kabisa anarudia nyuma, anajisahau yeye ni nani. Ni ukosefu wa nguvu za Mungu ndani yake. Lakini mtu anapokuwa ni mtu yuko karibu kuomba, hata mikuki inakuja na upande na upande, haitakuwa sababu ya wewe kutokusonga mbele katika safari. Kwa hiyo maombi inakuwa na umuhimu sana katika maisha yetu ya Ukristo. Pia kusudi la kufunga linatusaidia kwenye vipingamizi vyote ambavyo vinaweza kutokea katika maisha yetu. Kuna watu shetani anaweza andaa mambo mazito kwa ajili yao, lakini unakuta hayo yote.
Maombi unavyojitolea mara kwa mara, hata ndani ya nyumba yako unachukua hata dakika za kutosha, ni muda tu wa kumlilia Mungu. Mungu anakusikia. Lakini watu tumejisahau, imekuwa ni busy tu. Muda wote akili inafikiria kwa ajili ya maisha. Hivi nitalalaje, hivi nitakaaje? Yaani unakuta akili azifikiria kuhusu Mungu. Tunafikiria mengi kwa ajili ya maisha, inatakiwa nifanye nini, inatakiwa nifanye nini. Tusisahau kwamba hayo yote mipango tupange na Baba. Katika shughuli tulizonazo zote tuzifanye pamoja na Bwana, kwa sababu tukizifanya pamoja na Bwana ndo tunapata ushindi zaidi. Haleluya.
Amen.
Tuone faida ya kufunga. Faida ya kufunga, tunafunga. Faida ya kufunga, tunafunga ili kwamba tuwe na nafasi ya kuzungumza na Mungu. Mtu anapojitenga ya kwamba huu muda ninautenga kwa sababu ya kufanya mawasiliano na Mungu, kupeleka hoja ulizo nazo, kupeleka mahitaji ulionayo. Hiyo ni faida kubwa ya kumpa Mungu mahitaji yako. Pia tunafunga ni nyenzo ambazo inaweza kutumika kutusaidia au kutufanya Mungu awe na ukaribu na sisi. Tunapokuwa na nafasi ya kukaa, ni nafasi inatufanya sisi tuwe na mawasiliano ambayo tuko na Mungu ya ukaribu. Na unakuta Mungu yuko tayari unapokuwa unamuomba na yeye anafanya mazungumzo na wewe, kwa sababu tunachukua vipindi vya kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji, angalia kwanza Petro wa kwanza 5:6. Petro wa kwanza 5:6.
5 ngapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6. Maandiko yanasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Kufunga inatufanya sisi kunyenyekea mbele za Bwana. Kukwezewa ina maana ni hali ya kuinuliwa kwa muda Mungu anaoutaka. Kwa hiyo hali ya kufanya mifungo au maombi ni hatua inayotufanya sisi tumenyenyekea na mahitaji yetu Yesu ili aje atuinue na kutujibia mahitaji tulionayo. Najua tu unahitaji lililo ndani yako, hata kwamba unakula vizuri, hata kwamba unavala vizuri, hipo hitaji nao kusumbua. Mawazo yako tu inahitaji. Hitaji lako linaweza kuwa hata kwa watoto unaowazaa, ya kwamba Mungu ona mzao wangu ni hitaji. Hitaji lako linaweza kuwa hata kwenye afya yako. Mungu ona afya nilionayo. Mtu unaweza kuta anatembea lakini ana mwiba. Na hilo hitaji lako ili kwamba Mungu alijibu ni kujishusha na kuanguka kwenye maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yako mahitaji hayaombi matangazo mpaka unatangaza tangaza, lakini yako mahitaji yanatakiwa kufichama kumpa Yesu huo mzigo. Kwa hiyo kufunga kuna faida sana kwa kutufanya mahitaji yetu yajibiwe. Haleluya. Ya tuone kipengele hichi cha 4 kinasema vipingamizi vya kufunga au vizuizi vya mfungo. Inasema hivi: kukunjama uso, tusiwe wadanganyifu.
Wenye kukunjama uso wakati wa kufunga ili tuonekane na watu. Kuna watu wanapendaka kujionesha. Kuna watu wana huduma za kujionesha, wajulikane wao ni waombaji sana, wajulikane wao ndio wanajua kuomba sana. Huduma za Bwana haitakiwi wewe ujioneshe sana. Huduma inakutambulisha mbele za watu. Haleluya.
Amen.
Amen. Huduma yako itakutambulisha mbele za watu, sio wewe ujitambulishe. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanaomba wanajifanya wako kiroro sana, na unapoangalia unaona wako kiroro sana, lakini si kama walivyo wanajifanya. Hebu soma kwanza hiyo maandiko tuisikie. Angalia kwanza Mathayo 6:16. Angalia kwanza Mathayo 6:16.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe. Tunasoma Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 16. Maandiko yanasema, tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa hiyo wewe unapofunga, haijalishi wewe ndio uweke matangazo. Mimi ninafunga na watu wote wanajua umefunga. Hapana, kufunga ni siri. Kwa hiyo usishangae tuko hapa kuna watu wanafunga, wajakula, wajakunywa. Na ametulia hapa kanisani, huyu anafanya mfungo wake.
Amen again.
Lakini kuna watu utakuta anataka kufunga, inakuwa kampeni sasa. Anatafuta kampeni. Utafikiria kwamba kunataka kupitika vote. Hapana, maombi hayatakiwi hivyo. Maombi ni ya siri. Maandiko yanasema kwamba tuombe kwa siri, na yeye aliye katika siri anajua mahitaji tulionayo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini twende tunapiga panda njiani kote tuendako? Mimi ninafunga. Haunakuta mtu atiko kwenye kazi. Ah, mimi sitaki kula, niko kwenye mfungo. Ni uchanga wa kiroho. Ni uchanga wa kiroho. Ah, jamani, nashukuru sina nafasi ya kula leo. Kwani ukimwambia hivi atakugombanisha? Hauwezi kukugombanisha, lakini unakuta mtu ndio anataka kujionesha, aonekane yeye ndio anafungaga fungaga. Maombi yako ni kelele mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Maombi yako ni kelele. Maombi yako ni kelele. Fichama kwenye chumba chako cha siri, na yeye aliye sirini anakujua wewe. Na mtu anapoitwa yeye ni mwombaji, si mtu eloquent au eloquent. Mnawamhitaji mkiingereza, mchungaji tusaidie. Eloquent, eloquent. Speaker? Hapana. Mimi ndo nafungaga fungaga. Fulana hawezaki vya kufunga. Mimi hiyo sio maombi. Hiyo sio maombi. Na mtu wa kufunga hawezi kusema sema hivyo. Anafanya seka kwa kuomba. Hapana. Mimi siwezi kufunga hivi, fulani akufungaga ile wakati na mimi sitafunga. Wewe sio muombaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maombi yetu yawe mfano. Maombi yetu yawe siri. Na watu wanapokuwa kwenye maombi, yako mambo yanafunuliwa kwenye maombi. Haitafanya ile kufika. Una habari? Mtu anaweza kujichekesha. Ni ajabu. Yaani kule kwa tulikuwa Mungu alifunua vitu vya ajabu. Ona vitu vyenye Mungu alianza kufunua. Wewe sio muombaji. Kesho yake utachonganisha watu na unabii ulio nao. Yako mambo Mungu ataileta, hataifunua. Na waombaji wanafananishwa na wakunga, wazalishaji. Kule mtoto anapozaliwa vigeregere vinakuwa tumezaa, tumezaa. Wamama wanaonaka vya ajabu kule. Haleluya. Hivi ni nani mama ashakuja kueleza mpaka fulani azae alifanya hivi ili ni nani? Abisemi wake. Vinabaki huko huko.
Muombaji ni mkunga, anasikia siri zote za ndani, kifua chake kinajaa maneno ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unakuta muombaji kinywa iko wazi kidogo, wow, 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 kidogo wow, wow. Nitakuangalia, nitakuangalia na kupandisha, nitakuelewa huyu bado siri. Muombaji ni siri. Na kadiri ya maombi hivi tunapokuwa kwa mchana, nafikiria hapa tulikuwa na mfungo na mpaka sasa upo. Yako mambo yanaweza kupitika pale. Yule ambaye hayupo ni miongoni mwetu, lakini hatuwezi kumwambia. Yanabaki jikoni kwa wale waliokuwa pale jikoni. Na Mungu akiruhusu hili fulani anaweza kushirikishwa. Mungu aruhusu, si kuporomoka poromoka. Maneno ya Mungu inatufanya sisi kuwa wachanga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tunaelewa haya madogo madogo, tutakuta kanisa letu linakomaa sana. Na kila atakayekuja atasema pale wale watu wanakula mifupa, hawakunywi tena uji. Uji ni chakula cha watoto wadogo. Sasa sisi tumeshajaza meno yote mdomoni, kwa nini tusile mifupa? Tuwe mfano wa kuigwa. Tusijioneshe tunafunga na maichi maichi. Mtu anafunga na kuwa na maichi maichi. Mimi jana nilishinda mkifungo. Baada ya kufika hapa nikaona wamechelewa sana, nikapigwa na jua, nikamwambia mimi naenda kuendeleza nyumbani. Nilifika nyumbani nikapikia mume wangu, nikamwekea chakula hapo, nikapikia watoto wangu, nikawaandaa, nikamwambia baba unisamehe, naficha. Kwa hiyo hata niko mkifungo haijasema kwamba nisijue haja za mume wangu. Hiyo ni maombi gani? Jamani, tunaomba tuwe pamoja. Unakoma utakufa na njaa hivi naingia mkifungo. Hey. Andaa mazingira ili mahitaji ulio nayo yajibiwe. Na itafika nafasi kweli Mungu anaweza kukuambia jamani, nimekuja ninaweka kwanza mpaka kati yako na mume. Mungu ana haki. Na Mungu anapoongea hilo, ninaweka mpaka hivi kati yenu kwa sababu, na ataongea na sababu tu. Ni Mungu ataongea na sababu, hawezi sema kitu bila sababu. Ya, tembelea mpaka wa Mungu. Lakini kama Mungu hajakupa mpaka, si ni mume wako. Hey, tusijiletee makubwa tukaje kuharibu hata nyumba zetu kwa sababu ya maombi ya maichi maichi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inabidi tuwe kwenye viwango vya ukomavu. Tusikaekae kwa sababu mtu mwingine alifanyaga fanyaga hivi, tusikaekae. Hapana. Nilishinda kwenye mfungo, nikaandaa watoto, nikamwandalia chakula, na yeye nilivyomuomba nafasi, kweli akanipa uhuru. Uwe na amani. Mama, uwe na amani. Nilikuja kushtuka tu muda wake wa kwenda kwenye kazi umeenea. Akina mama, nashukuru naenda. Nikamwambia baba, safari njema. Haleluya. Nikamwambia baba, safari njema. Ameenda ameridhika. Ameenda amekula. Nimemwandalia safari yake ya kwenda kazini. Amekuja, karibu baba. Na leo sinajua uko na huduma tena. Ama kwa sababu maandalizi ilianza jana. Maandalizi ya huduma inatakiwa uanze jana, sio asubuhi unataka kuondoka. Mungu akutangulie kwenye huduma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tukomae kwenye viwango vya kiroho. Tusikaekae uchanga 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 uchanga. Na kila atakayekuja hapa akija kutuona kwenye mtazamo atasema hapa kuna mafundisho ya kukomaa. Kwa hiyo vitu tunavyovifanya vinaonyesha sisi ni wachanga. Hata na mwingine akija atakuja kuona hawa ni wachanga. Chuma unoa chuma, tunoane wana wa Mungu. Haleluya. Pia wako watu wanafunga kwa kushindana. Konkirance ndio zinakuja sasa. Yes, anafungaga siku 3. Mimi nitafanya wiki. Unajisumbua mwili wako bure. Unajisumbua mwili wako bure. Na Unapofanya kwenye mashindano, hakuna ambacho utakachokipata. Huo mfungo Mungu hawezi kukusikia. Funga pamoja na Bwana. Usifanye mfungo kwa kushindana na mwingine. Wao basi wanawezaga kifungo? Hakuna, hawawezagi. Wewe unajua siri yake. Vile yawezekana unaona anatembea kumbe yuko kwenye mfungo. Unataka kupigia kelele? Hapana. Hebu angalia Isaya. Isaya 58, 58, 3 hadi 4. Na niko tayari.
Isaya ngapi?
58, 3 na 4.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunasoma kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 3 hadi ule wa 4. Maandiko yanasema 3, husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. 4 na mwisho, tazama nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Tusifunge ili tugombane. Hapana. Tufunge ili tuwakilishe mahitaji tuliyonayo mbele za Bwana. Kuna mbaba aliwahi kufunga huko nyumbani huko. Alipofunga ile nafasi mtu anachukuaga ngoja kwanza aende chooni. Humo ndani anakuta watu nje kwake. Yaani niko naongea na Mungu ajabu. Mungu ananiambia vitu vya watu ajabu sana. Watu hawajamuuliza. Ona habari ya fulani, ona habari ya fulani, ona habari ya fulani. Sasa alivyokuja kurudia huku tena, akaanza kuomba, akaanza kuomba, Mungu akatoka ndani yake. Hakuona kitu tena. Baadaye ujumbe ukaja. Mungu alitaka kukufunulia taarifa kidogo. Umetoka unaanza kuzagaza. Ndio pale uliona Mungu alikaa kimya. Jamani, mumeona hicho kitu ninachokiongelea? Kwa hiyo tuwe makini sana. Yako mambo Mungu anaweza kukuonesha ya mtu kabisa, anakuonesha kweli kweli. Anaweza kukuonesha na kuambia umuendee, anaweza kukuonesha ujue unyamaze. Ndio mambo haya mawili ya kuonesha. Anakuonesha ili umuonye au anakuonesha ufahamu hilo. Sasa wewe ndo unajipeleka sasa kimbelembele. Nakwambia utaenda huko peke yako, huko na Mungu. Kwa hiyo maombi inabeba siri ya kanisa. Maombi inabeba siri ya huduma zetu. Maombi inafaa familia zetu, nchi zetu. Maombi ina nguvu sana kwetu. Kwa hiyo inatakiwa tuitumie kwa hekima zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Tusifanye kwa mashindano. Fulana anafanyaga wiki, mimi nitafanya mwezi sasa. Utakufa na njaa bure. Na katika kufunga inabidi tuwe tunaelewa kuna hali ya udhaifu. Kuna mtu anaweza kuwa ni mgonjwa. Hata Mungu anaweza sema mtafunga muda wa siku 2 3 bila kula bila kunywa, lakini wadhaifu wanapokuwa pale wana nafasi ya kula tu na kifungo kitaendelea. Naomba tuangalie hilo. Ndio pale maandiko inasema kwamba watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu ndo ametupa sisi kifungo. Mtafunga muda wa siku 3, siku 4 bila kula bila kunywa. Mungu amesema hivi. Sasa kati yetu kuna wagonjwa ambao watakiwi kukaa bila njaa, bila kula chakula. Sasa na sisi ndio tunasema Mungu amesema siku 3, siku 4 bila kula bila kunywa. Huyo mtu atakufa, tutabeba msalaba wake. Watumishi tuwe macho. Maneno ya Mungu inatakiwa twende na hekima, roho na akili wote wawe pamoja. Akili isifanye vyake Akili na roho asifanyi kiroho. Wao wawili ni wako wawili, mdogo na mkubwa. Akili iko hapa na roho yupo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo inapokuwa ni mfungo, sio watu watakula, lakini wagonjwa wanapokuwa pale asubuhi waandalie chakula wale. Wakule kabisa tena vizuri sana. Na baadaye tuendelee na zamu yetu ya maombi. Na Bwana atashuka, atasema nasi na atajibu mahitaji yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa unakuta watu wengi wanashindwa kuomba, na sisi wa maombi maombi ndio tunaweka maichi. Tusiombe kwa maichi. Yesu hakuwa na maichi. Kwa nini sisi tulete maichi sasa? Tuombe tukiongozwa na Roho wa Mungu basi yatosha. Haleluya. Haleluya. Tuache maombi ya maichi maichi. Maichi unakuta mtu ndo anakuwa hapana. Wewe omba simple simple tu. Mungu atakuja na atasema na sisi. Haleluya. Mambo madogo yatatufanya sisi tuonekane tumekomaa kiroho. Na yatatufanya sisi ni wachanga. Bubitu budogo budogo tu. Budogo tu. Butaonesha viwango vya kiroho tulivyo navyo. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye huduma za maombi kanisani, kwenye vyumba vyetu vya maombi, tuachie akili naye awe na nafasi pale. Tusimwachie roho tu. Roho awepo na akili awepo. Ndio maana Mungu ametupa akili ili wao wawili waambatane, roho na akili wamtumikie Mungu. Na utakuta tumekomaa kwenye viwango vya kiroho. Ya, tumekomaa kabisa kabisa. Tumekomaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kufunga lazima kuambatane na maombi. Kuomba sio kufunga na kufunga sio maombi. Hivi vitu viwili. Kufunga sio maombi na maombi sio kufunga. Naamua nitaingia kanisani, sitakula, sitakunywa. Si nimeamua? Nimeamua na nakuja hapa, naamua sitakula, sitakunywa. Ni mfungo nimeamua, lakini sijaomba. Kuomba ni ile kuwakilisha mahitaji, kuzungumza na Bwana, ndio maombi. Kwa hiyo mtu anaweza kukaa kwenye mfungo lakini haombi. Hebu tuone hilo ndani. Na mtu anaweza kuomba lakini hayuko kwenye mfungo. Ametoka kula chakula yake hapa, amekula, ameshiba, anachukua nafasi ya dakika 30 anaomba. Huyu anaomba na Mungu atamsikia. Kwa hiyo ni vitu viwili viko tofauti. Maombi na mfungo viko tofauti, lakini ni vitu vinatakiwa vyote vitumiwe kwa pamoja. Haleluya. Tusikae tu kwamba nimefunga, nilishakuwa zoezi, kila Jumapili sitakuwa nakula, sitakuwa nakunywa. Umezoea hivyo, lakini wewe hauombi, una ukame. Kuna mtu anaweza jipangia hivi, nitakuwa naingia kanisani, sitakuwa ninakula, lakini hana nafasi sasa ya kuwakilisha mahitaji. Una ukame. Na kuna mtu anaweza kuwa na yeye afungagi lakini anaomba. Kwa hiyo vitu vyote viwili vinafaa kwa mtumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen. Kwa hiyo ni lazima kanisa vyote vitu viwili tuwe navyo. Tujinyime chakula na tuzame kwenye maombi. Kwa hiyo kujinyima chakula, wako wengine wanajinyima chakula kuogopa kunenepa. Sitaki yangu kunenepa mimi. Kwa hiyo nitakuwa nakaa yangu na njaa ili nisinenepe sana. Umeogopa kunenepa lakini haujaomba Mungu. Jamani, tuko pamoja? Mtu ameamua kwamba hii chakula nikifuatafuata sana nitakuwa mnene, sitaki kuwa mnene, sitakula, nitakuwa nakula mara moja kwa siku. Umefanya hiari ya kuogopea afya yako, lakini si kwamba uko kwenye maombi. Sasa unakuta watumishi ndio wamekuwa nishakazoea sikwake na kula kula sana. Na kwaga nakaa tu bila kula nakaa. Unakaa hivyo kwa kuogopea afya yako, lakini wewe si kwamba unaomba. Huna ukame wa maombi. Huna ukame wa maombi. Kwa hiyo Tuweke vifungo kwa hiari, tukiambatanisha na maombi, nguvu za Bwana zinakaa ndani yetu. Haleluya. Amen. Unakuta tunakuwa kanisa ambalo lina nguvu. Lina nguvu. Kabla sijakaa chini, karibu kwa swali. Karibu kwa swali. Ya, karibu. Mike ziko? Pana mike kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekusikiliza mwalimu, sisi kama wanafunzi, na mambo ya kiroho hakuna naye yajua. Sisi wote ni watoto, lakini Roho Mtakatifu ndiye anafunua. Umesema maombi, ninakunukuu kwamba yanakomaa tunapokuwa tunaomba na wazee. Swali ni hili, tusipowaona wale wazee tusiombe? Hilo ni moja. La pili, nagusia katika maombi na kufunga. Ninakunukuu, umesema kwamba katika kufunga tunafunga na wagonjwa na wenye shida za maestoma na mambo mengine. Sasa Mungu amesema kwamba tusile. Sasa Mungu amesema tusile, wengine ndo wale. Hapo mwalimu, ninaomba unifafanulie vizuri. Mungu amesema msile na tusile, maana tutii kila ambacho Mungu amesema. Sasa katika kwa hilo ambalo Mungu amelisema, wale wenye shida za maestoma wanakula. Sasa hapo tunakuwa tumechanganya ambao wamekula na ambao hawakula. Mwalimu, unieleweshe vizuri hapo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante.
Swali ya kwanza amesema, nimesema kuomba na wazee. Sasa inapofikia kwamba wazee hawapo, je, sisi tufunge? Ni kwamba nimesema kufunga na wazee ni jambo muhimu sana. Na nikaongea wazi, wako watu wanakuwaga na mazoea ya kutabiri vyao vyao. Vya akili akili tu, nionekane na mimi nimetabiri. Nisitoke bila kutabiri. Unaona hiyo eh? Lakini anapoona mzee iko pale, na mzee anapokuja pale, anakuja aone ukuaji wa watoto wake katika kiroho. Inabidi awaelewe. Sasa mchungaji anapokuwa pale, anakuwa pale kama kiongozi, anakuwa pale kama mwalimu, anakuwa pale kama mshauri. Anapoona jambo ambalo aliendi vizuri, ni nafasi yake ya kufundisha na kunyoosha watu hapa. Inatakiwa tuwe tunaomba hivi, tuwe tunaomba hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio nataka niongee faida za kuwa na mchungaji. Na itafikia hatua watu ambao wana disorder maombi watakuwa kalme na kuogopa jito la mchungaji liko hapa. Sasa kama mchungaji hajapata nafasi ya kuomba, sisi hatuwezi kosa kuomba, sisi tutaomba. Amen. Sisi tutaomba, lakini tunapoomba pia tuna nafasi ya kumwombea mchungaji wetu kwa siri. Isiwe tangazo. Naomba tuongee hili jamani. Tuna nafasi ya kumwombea mchungaji wetu kwa siri. Mungu muone mchungaji wetu. Na si ajabu Mungu ana nafasi ya kutufunulia siri yote ya mchungaji. Haijasema sisi manabii ndio tunajifimbisha. Tukishaonyesha vyako. Uko hivi. Ili kanisa hili tutalisambaratisha kwa sekunde moja. Ndio pale nimesema hekima ni mtu anayefaa katika wana wa Mungu. Na anaweza kuwa ni mzee lakini yeye ni mdhaifu wa kuomba. Kweli akawa ni mdhaifu kweli kweli. Vya kuomba haviwezi. Wako watumishi ni wadhaifu wa kuomba, lakini hatuwezi kumnyang'anya funguo.
Ya uchungaji kwa sababu ni mdhaifu wa kuomba, ni jukumu letu pia kumwakilisha mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na zaidi ya yote, inapoonekana tunaendelea hivyo, tunaendelea hivyo, Mungu si Mungu wa machafuko, ni Mungu wa amani, ni Mungu wa kujenga. Ikiwa mnaomba Mungu aliye hai, hataleta ratiba tu kwa huyo mchungaji. Jina la Bwana libarikiwe. Na mpaka sasa ikiwa Mungu hajaleta ratiba ya mchungaji na kuwaonesha nini kinachoendelea, na mimi niwaulize mnaombaje mpaka mjafunuliwa siri ya kanisa? Nishie hapo. Ni swali kwako wewe unayeomba, ni swali kwako kwa wewe mzee ambao uko kanisani. Wewe muombaji, Mungu anakufunulia siri namna gani ya kanisa? Na unajua muombaji ambaye ni nabii ni kinywa cha Mungu, ni jicho la Mungu, ni mlinzi. Sasa wewe ni mlinzi wa kanisa, wewe ni jicho la kanisa, wewe ni kinywa cha kanisa. Hebu nikusikiaje wewe? Yapo madhaifu pia ulionayo wewe kama muombaji. Kaa kuna nafasi yako ukijielewa, mimi ni kinywa cha Mungu, mimi ni mwakilishi wa Mungu, mimi ni mlinzi wa kanisa. Koma tu Mungu asiseme na wewe. Never. Kuna kitu. Hiyo namaliza. Umekuja kwamba kumekuja hitaji, tutafunga muda wa siku 3 bila kula bila kunywa, na ndani yetu kuna wagonjwa, na Mungu ameshatoa amri, hakuna kula hakuna kunywa, roho na akili zimtumikie Mungu. Na wewe ukijikuta kwamba kwa ugonjwa nilio nao sitastahimili siku 3 bila kunywa, una nafasi ya kukaa nyumbani. Si akili ifanye kazi? Jamani, tuko pamoja? Akili yako ifanye kazi, wala huwezi kuambiwa. Akili tu kwanza ifanye kazi. Na mtu anaweza kujifungafunga kwa haya anakaa kwenye haya mtiko wa mahuri haya haya. Wewe kiongozi una nafasi ya kusimama na kutamka mapenzi ya Mungu. Jameni, hapa Mungu alituambia tutakaa siku 2 au hii wiki bila kula bila kunywa. Naomba tunyooshe mikono ambao wako tayari kwenye mfungo ni wakina nani, ili usimame na watu ambao wako hodari. Unaona matatizo ya kuongoza kundi za maombi, inaomba wewe uliye kiongozi pia Roho wa Mungu akae ndani yako, hekima na busara iwe inafanya kazi. Ndio pale nimesema akili na roho ni watu wawili marafiki wako pamoja. Mungu si ameshasema, roho si amesema siku 3 bila kunywa. Akili naye anauliza sasa, kati yetu tuambizane. Mke wa Ngalula tatu kaa kwanza, hey, sitaweza, niko wangu mgonjwa. Mwambie mama wewe ndio tulie nyumbani. Si ni mfano kwa wai huyo? Mwambie mama, tulia nyumbani. Hii programu hata tuifikishe mwisho. Afadhali mnafikisha programu mkiwa hata wawili, hata mmoja. Mimi mmoja alonda nimesimama wiki mzima kwa niaba ya kanisa nitakaa. Mungu atasema nawe na Mungu atajibu kanisa letu. Haleluya. Karibu kwa swali. Ya, karibu. Nyuma yako kuna mtu. Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe kanisa.
Amen.
Na mimi nina swali kuhusu kuomba mwalimu.
Karibu sana.
Tuko katika kuomba wala tuko katika Ukristo.
Okay.
Mimi ni Mkristo wala mimi ni muombaji. Nataka nifanye mfungo. Nina shida, nina matatizo, nataka nijibiwe na Mungu. Basi sijafika kwako. Usiku ule tumesozana sana.
Wewe na nani?
Natoa mfano mimi na wewe kwanza.
Sisi wawili tumezozana.
Sisi wawili tumesozana. Tumesema mambo yasiyostahili Mkristo kuyataja ndani ya mdomo wake. Si unajiita Mkristo, unajiita muombaji.
Yeah.
Sasa kesho kuna mfungo. Sijakufikia wewe ambao tumesozana na wewe. Nachukua lile gauni langu, najivika, naenda kwenye mfungo. Kule naambia Mungu, nimesozana na akina mama fulani, unisamehe. Sijafika kwako. Mwalimu, nataka unieleweshe mzuri. Mungu maombi yangu atayasikia, wala ule msamaha wangu ameukubali na sijakufikia.
Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vyumba vya maombi kule nyumbani, sio hapa.
Kuna vyumba vya maombi kule nyumbani tulikotoka, wana mazoea ya kuweka mabenchi nje kabla ya kuingia kwenye maombi. Benchi iko pale, unamuona mtu kutengeneza. Hilo si linafanyika sana kule nyumbani. Sasa kabla sijaingia kwenye mfano wako, mimi na mme wangu. Si mimi naolewa nina mme wangu, tumezozana na mme wangu. Na ninakuja najivimbisha, nakuja kukaa kwenye hii benchi. Mungu anisamee, mimi na mme wangu tumezozana na hivi nakuja kwenye huduma. Nimesema hivi, kuna wakati niliwahi kufundisha, tulikuwa kwenye kipindi cha maombi hapa. Nikafundisha hivi, jamani tusifanye vitu vya uchanga. Msamaha hauendagi mtu kwenye benchi, hiyo ni busutwa. Ndio busutwa bunakuja. Huyo mtu na kumbe wewe na anafula. Huku unaungama, yeye anachukua ile neno. Atatoka pale watu wengine wenye hawana hekima. Kumbe fulani na fulani wanazozana. Hawasemeshanaki. Hapana, ni uchanga wa kiroho. Njoo nione mimi. Mimi ndio tulizozana na wewe. Mama Safi, nisamee kwa ile tuliofanya, tulioongea vibaya. Ndio msamaha halisi. Huo ndio msamaha Mungu anataka. Sasa nitakwenda kumuomba Mungu msamaha. Mimi nimekoseana na Mungu. Mimi nimekosana na wewe, na sisi wawili ndio tutengeneze. Mimi nimekosana na mme wangu, ndio nakuja kukaa kwenye benchi. Mimi na mme ni uchanga. Jamani, tuko pamoja? Huo ni uchanga. Na kwa kanisa au chumba cha maombi ambao wamekomaa kiroho hawawezi kuweka benchi. Lakini ni mazoea, tumeyazoea, basi tukae na mazoea tulionayo. Tulishazoea hicho. Lakini msamaha ulio takatifu unaenda mtu na yule waliozozana naye. Mtengeneze nyinyi wawili, mtafute amani. Na kama hiki Mungu alichokileta hapa ya kwamba kanisa tutengeneze na tuoneshe matunda ya kutengeneza kwa kanisa. Jamani, tuko pamoja kanisa?
Ndio.
Kanisa la Bwana tuoneshe matunda kwamba sisi tumetengeneza. Tusipane huu mkono tena tufike kesho kule mimi na wewe hatusemeshani. Sitakubali kama tumefanya msamaha. Na ikiwa bado umejisikia hii mkono haijakuwa tosha, nataka niongee vizuri. Hebu niache nafasi hata kwa mtu ambaye yuko ridhaa, mwenye kupata na ujasiri wa Roho Mtakatifu. Simama, leo iko tofauti. Mzee, leo ni ya Mungu. Leo iko tofauti. Kwa hiyo nikupe nafasi kwa yule ambaye atakuwa bado anasikia dugudugu, kwa sababu Mungu ameona habari ya kanisa. Ikiwa Mungu amekuja kusema lile neno moja, yako mengi Mungu amezungumza kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo katika kutoa unabii inaonekana pia hata hekima iwepo pale. Si kila neno utakuja kulisambaratisha hapa watoto. Jamani, tuko pamoja? Na kanisa tunapokomaa kwenye viwango vya namna hiyo, kanisa letu litakomaa kiroho. Haleluya. Kwa hiyo pia nitaacha nafasi kwa yule atakayejisikia kwamba kile ambacho Mungu amekisema mimi kinanigusa, mimi na ndugu yangu tunakaa kanisani tusemeshani, karibu kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu. Kama wewe ni mtumishi kweli kweli, unaenda mbinguni kweli kweli, simama na kupa nafasi na ushuhudie matendo ya Mungu ya kwamba Mungu yumo ndani yangu. Karibu. Karibu. Ipo siku ya Bwana inakujaga hivi, na hii siku hatutaiona tena. Hii leo hatutaiona na hatutailinganisha. Mungu ameona alete hii program. Kwa hiyo njoo bila kuona aibu. Tusionee msamaha aibu. Yesu anasema ukinionea mimi aibu, na mimi mbele za Baba nitakuonea aibu. Tusifanye kazi za bure, kukaa miaka na miaka kanisani. Tunakaa, tunahudumia, tunatoa masadaka ionekane ni sifuri. Njoo kwa leo, kama una neno liko ndani yako na wewe unajidai mimi ni mtumishi, nataka nimuone Yesu, na kukaribisha karibu. Tuone kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu kama utakuwa ndani yako, na Mungu ashuhudie mbingu ya kwamba kwa kweli leo nimeona mkono wa Bwana. Sisi tukushuhudie na mbingu apige vigelegele. Karibu. Haleluya. Sasa ndo tutoke hapa tena tusikie kwamba kuna watu wengine wasemeshani. Mimi kama mimi mwinjilisti, mchungaji, huo mzigo niachie. Tuambie Yesu taarifa. Tumwambie Mungu unasema.
Kwa sasa hivi mke wa mzee Kibangula angekuwa marehemu. Hivi mchungaji, si kweli hii? Tungekuwa tumesahau. Hivi kwa leo tungekuwa sasa niambie ile ghafla hiyo gari tu ya ajali. Jamani, gari ziko tofauti. Kuna mtu mnaweza kumkuta yuko kitandani na kila mtu hala shimo kalolo kalolo, Mungu na sashie manyi ya etu. Unaweza ongea na mtu. Lakini ile gari ilikuwa imeshukia mke wa mchungaji, ilikuwa gari ya ajabu. Ghafla tu usikie mtu ameondoka ambaye mko naye kwenye msafara. Sasa na wewe hilo likikujia leo, gari ya namna hiyo, jiulize utaenda wapi? Ndio swala la mtu kujiuliza hilo. Mimi nitaenda wapi gari kama hiyo? Na Yesu akasema ukiweka moyo wako mgumu kunionea aibu mbele za watu, na mimi mbele za Baba nitakuonea aibu. Ni mambo ya ajabu, ya huzuni, ya kusikitisha. Tukose mbingu ya kutokusema msamaha tu. Rafiki nisamehe, rafiki nisamehe. Kwani ninaomba nini? Na msamaha unaga kueleza eleza, ile siku ndo tukaanza kuzozana na wewe. Baba mchungaji, naomba unisamehe. Unisamehe kwa yote. Mzee, naomba unisamehe. Hiyo tu. Kwani ina maneno hapa hivi mzee? Unisamehe tu. Basi. Utakuwa umemaliza. Karibu kwa swali. Ya, swali. Karibu. Ni kipindi cha maswali, tusijisahau.
Bwana Yesu asifiwe. Swali lingine ni hivi. Mimi ni Mkristo. Mimi ni mama wa maombi. Tangu kule tumetoka kambini, sisi wanakanisa na maombi kuna vitu viwili viko tofauti. Sisi wa kanisa huwa sisi hatujui kuomba, lakini wa maombi wanajua kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu viwili viko tofauti. Utasikia wakina mama hao na wachungaji kwa ajili ya maombi, hapana ni wabishi. Tabiri zikitoka hivi na hivi, hapana ni wabishi. Swali langu ni hili. Mimi na mama mchungaji hatusemeshani. Sijasikia kibaya mama mchungaji ameniongelesha mimi, lakini nimepata mabari kwa mwinjilisti Safi amekuja. Akina mama, mama mchungaji amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Na mimi akina mama sitaongeaga na mama mchungaji tena, kwa sababu mwinjilisti ameniambia akina mama amenisema hivi, amenisema hivi, amenisema hivi. Basi mimi nachukua hasira, sitasema tena na mama mchungaji, kwa sababu wewe mwinjilisti umenipa taarifa. Si nimeshaweka hasira na siwezi enda kwa mama mchungaji nimwambie mama mchungaji nimesikia hivi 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 hivi. Mimi nikakamata ile hasira nikaweka rohoni. Na mimi najiita jina langu mimi ni Mkristo, jina langu mimi ni mama wa maombi, wala baba wa maombi, baba wa maombi. Je, ile kumsirikia mama mchungaji ni ya kweli? Wala nikimwendea mama mchungaji, mama mchungaji, nimesikia umenisema hivi hivi na hivi, Mungu akusamee. Kweli nimemuomba msamaha na sina uhakika kama amevisema, wala sina na uhakika mama umekuja kuniambia ni ya ukweli, na huku najiita mimi ni Mkristo.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ile wiki iliyopita tulijifunza habari za mawasiliano. Ukiangalia hapo ni mawasiliano tu ndio imeleta shida. Mawasiliano ni kwamba, na hilo jambo ndio Mungu hataki liwe kanisani. Mawasiliano ya namna hiyo ni shida, umbea. Na hilo linasumbua. Na ukiangalia hiyo hali hiyo inakaa sana kwa wakina mama, kwa wanawake, niseme kwa wanawake. Wanaume wanaga hizo tabia kivile. Na ikiwa wanaume wanaanza chafuka, ni sisi wanawake ndio tunaendelea kuwachafua. Wanaume wanaongeanaga ukweli kweli tu, wanaambizana. Sasa kama ukweli umesikia taarifa ya kwamba mimi ndo nakuja kuwachonganisha, naomba tusikie, tujibie swali lako. Unauliza, naomba unisikie.
Si mimi ndo nimekuletea taarifa? Huko wapi akina mama? Ona mama mchungaji alikuwa na kusema hivi na vya kuongeza na vya kuongeza, nimeongeza nimewakwambia. Na wewe roho inavimba. Kwanza leo sitamsemeshaga binaisha. Mimi ninayeleta taarifa siendi mbinguni, na wewe ambao umekasirika uendi mbinguni. Sisi wote ni wapagani. Na kuna watu wako kanisani lakini hawajaokoka. Hebu tu tunajua hivi.
Hiyo kweli.
Tunaweza kuhesabu miaka hapa kanisani, lakini sisi si waenda mbinguni. Tuko vilalo. Lakini mtu aliye na uchungu na huduma yake na kumwona Yesu, utapata ujasiri. Mama mchungaji, kwanza utaanza kutafakari. Utajifunza kwanza ule mtu fulani tabia yake. Mama mchungaji kwanza si muongeaji sana. Unaona akili ya mtu ndio kisi na kujaga. Kwanza aongeagi sana. Na ikiwa amefikia hatua ya kusema vitu kama hivi, utakuja kwake. Mama mchungaji, nimekuja ili nitengeneze. Roho yangu inaumia. Unaona hizo lugha zimeanza eh? Roho yangu inaumia. Na nimekuja nipate nafasi ya kutengeneza na wewe. Yako maneno uliyoyasema nasikia mimi imeniumiza. Na yeye ni mtu. Ile maneno itaanza kumpiga kwenye moyo wake. Nimeongea nini? Moja kwa moja ataanza kufanya tathmini kwenye akili yake. Nimeongea na nani? Ona jambo nimelisikia. Uliambia fulani hivi, uliambia fulani hivi, uliambia fulani hivi. Nimesikia kuumia. Unisamehe. Nakwambia unampiga mkuki. Na ikiwa ni kweli yeye aliongelea, ni somo umemwachia. Unamfundisha siku nyingine hata kuteta. Unaona jinsi watu wanavyofunzana eh? Kwa hiyo tunafunzana. Siku nyingine huyo mama atakuogopa, hawezi kukuteta. Anajua mwingine mtu akija kukuambia taarifa tena utajileta kwake. Naye cholongea. Unamgeuza. Haleluya. Amen. Kwa hiyo habari za uzushi inatakiwa uzifanyie kazi. Na kuna watu wako pale wakisikia maneno mumeingilia, yeye ndo anakuwa mchochezi sasa. Unajua wewe? Kumbe anawachochea wavurugishe maneno ambayo mnaweza kuyatengeneza, baadaye anaanza kuwacheka, wale watu wafa. Huyo huyo tena atakucheka na wewe na mwenzako atawaona wote mko bure. Haleluya. Amen. Kanisa la Bwana, leo ni siku iko tofauti. Kwa hiyo Mungu ameiweka wazi msamaha wake ufanyike kanisani. Na leo jiweke wazi tu. Bwana asifiwe. Mimi na fulani tulikuwa tusemeshane, na ile ambalo Mungu amelifanya hapa, nimemuona Yesu. Unisamehe tena, unachukua mkono tena unisamehe. Na utukufu wa Bwana unaonekana. Haleluya. Basi. Kwa hiyo tutaenda mbinguni kwa matendo yetu kuwa safi. Hatutaenda mbinguni kwa sababu tuna miaka mingi hapa kanisani. Si ndio mzee huyu hapa? Humu kati yetu hakuna mbana mzidi mzee Ngalula miaka. Hapa tulipo ni nani apandishe kidole juu? Huyu baba alinifurahisha. Bwana kutie nguvu. Bwana kutie nguvu. Kuna neno alilolifanya, ngoja nikwambie. Ipo siku mwa hizi wiki kabla sijaingia kwenye madhabahu, akaniita njoo hapa. Kwanza huwezi jua kama ni baba mkwe. Utafikiria ni babu. Ukiangalia vizuri utajua ni babu. Huwezi jua kama ni baba mkwe. Akaniita, makuya huko. Tukakaa karibu na tena nilikaa karibu yake hapa hivi. Uko unaona eh? Akasema neno moja. Naona wewe unaumia kwa ajili yangu. Tulikuwa hapa kanisani. Mama unisamehe. Huyu mzee. Nikasema baba niliumia kweli, uliona. Bwana akusamehe. Uko na hiyo maneno eh? Sasa niambie nani ana miaka ya kumzidia hapa? Sasa mbembe anasemaga msoshitiko na msamaha. Atanso shale nao wasatiko na msamaha. Mbingu hautaenda. Mbingu hakutaenda mkubwa, hakutaenda mdogo, mwenye kuwa na dhambi, mwenye kuwa safi kama jina langu. Nataka nikupe mfano tu. Kama na wewe ni waenda mbinguni kwa hii picha ambayo nimeitamka. Kwanza angalia mzee Mwendo wa tala. Haleluya.
Amen.
Lakini aliona mbingu. Mbingu. Kwa hiyo tusijivimbishe wakati wa msamaha, ndio unavimba, unavimba. Roho wa Bwana mpaka atakuja kufanya kazi ndani yako. Na unapokataa hiyo dhamiri, unamkataa Mungu mzima. Dhamiri ndio Mungu ndani yetu. Nani anashuhudia dhamiri zinakaa ndani yake ili aseme neno? Simama, tukupe nafasi. Karibu. Kwa ujasiri wa Roho Mtakatifu. Hata kuonea Mungu aibu, hata kumwogopea Mungu aibu. Hebu simama kwa ujasiri. Roho yangu inaniambia wako watu roho zinadunda dunda, nitamke neno, lakini unafungwa. Gari yako mbona hujui? Siku yako hujui. Simama usafirishe safari yako iwe salama. Bwana anashuhudia ndani yangu ya kwamba wako watu wanataka waongee, lakini wanaangalia aibu. Siwezi ongea. Na ujasiri wa Roho Mtakatifu ukae ndani yako. Amen. Karibu kwa swali lingine la mwisho. Nimpeleleze nani siri za mbinguni? Nimpeleleze nani siri za mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza. Dhambi. Oh, nimpeleleze nani raha za mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza. Nimpeleleze nani siri za mbinguni? Nimpeleleze nani siri za mbinguni? Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza. Haleluya. Wewe ni Mungu. Raha ya mbinguni, Yesu ndiye wa kumpeleleza, Yesu ndiye wa kumpeleleza. Amen. Amen.
Amen.
Karibu kwa swali ya mwisho. Karibu kwa swali ya mwisho. Kuna kidole?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Ya, mi nataka niulize swali kuhusiana na kuomba. Swali langu tu ni fupi. Swali langu ni hili. Kwenye kitabu cha Mathayo kwenye sura ya 6, Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake kuhusiana na kusali na kuomba. Yaani aliwapatia mfano wasiombe kama vile watu wa mataifa ambao wanaomba kwa kupayuka payuka. Swali langu ni hili. Je, kuna ulazima wa Mkristo au mtu anayeamini kuomba sala ndefu?
Sala ndefu aje unapomaanisha?
Bwana Yesu asifiwe.
Au kuomba masaa marefu?
Yaani
Kuomba muda mwingi?
muda mwingi. Yesu.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako maombi mtu anaomba na akili, yako maombi mtu anaomba na roho. Akili, karibu mama, una neno? Namshika huyo mume wako. Hebu naomba unisikie. Yako maombi mtu anaomba na akili, yako maombi mtu anaomba na roho. Akili, Mungu Baba, naomba unisaidie. Tazama ninaandaa, nataka nipate kazi, na hiyo kazi yangu nataka niwe kazi ambayo nitakuwa naenda siku ya kwanza. Si akili yangu ndio inaomba. Lakini maombi ya roho, yako maneno mengine ambayo hukutarajia kuomba yanakuja mdomoni mwako. Jamani, tuko pamoja? Na unaweza kuchukua muda mrefu, lakini yule kiasi, Mungu tena jina lake ni kiasi, atakuja. Kiasi. Unaona majina yake? Mungu ana majina, yeye tena jina lake ni kiasi. Kuwe na kiasi. Tena yeye kiasi tena atafika sehemu atamaliza.
Amen. Kwa hiyo unapokuwa unaomba mwenyewe una nafasi ya kuelewa hii ni akili inaomba na hii ni roho inaomba. Lakini zaidi ya yote akili anaomba kiasi iko mbele yako na roho anaomba kiasi iko mbele yako. Nimejibia tamaa. Sijui umenielewa. Karibu.
Nimekuelewa vizuri.
Amen.
Nimeelewa.
Eti? Hebu na kampe kwanza, kampe tusikie vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ulisema unaweza kuwa uko naomba afu vingine vinakuja, afu ulipewa uombee hitaji, ukaviombea wanafunzi, afu tena unaenda ombea vita.
Okay.
Hiyo inaeleweka?
Okay. Bwana Yesu asifiwe. Si kama hapa kanisani linafanyika. Hapa kanisani tunakuwaga napangiwa. Mtu wa kwanza atakumbuka nchi yetu ya Kongo. Mtu wa pili ataombea kanisa. Mtu wa tatu ataombea wagonjwa. Si inafanyika hapa? Sasa ameuliza swali. Sasa huku tumesema roho wa Mungu na kiasi, si ndio tumesema?
Ndiyo.
Sasa mtu amepewa hili hitaji tena anakuwa Mungu kumbuka na wengine na wengine. Jamani, huyu Mungu wetu yuko multi system. Okay? Omniscient ndo majina yake. Omnipotent ndo majina yake. Sasa huyu Mungu si wa machanganyiko. Sisi si tumeshaambiwa ratiba na msimamizi. Bwana Londa, uombee wagonjwa. Na mchungaji uombee kanisa, na mzee Ngalola ombee wake wagonjwa. Si tumeshapangwa? Na huyu Mungu amepanga pamoja na msimamizi. Tuko pamoja jamani?
Ndiyo.
Mungu amepanga pamoja na msimamizi. Na hapa ndio panaletaga shida ya uombaji na kanisa. Sisi waombaji tunakuwaga tunasema na Mungu, kanisa isemage na Mungu. Hapa ndio kiboko yake hapa. Kanisa wameshapanga mahitaji. Na Roho wa Mungu hutii manabii. Watu wanaposoma hilo andiko wanafikiria kwamba ule Roho wa Mungu atatii mchungaji. Anatii wewe nabii unayezungumza. Sasa mzee Ngalola yuko kwa waombaji. Anasahau kwanza vya kila waombaji. Lola yese yetu ya Kongo. Inenga Lola nimotaka ni otoe Kongo. Uko nasikia hiyo habari eh? Inakuwa shida. Ule Roho wa Mungu ndo amepanga na kanisa kuombea ya mahitaji. Tuombee kwanza ya mahitaji. Tuifikishe mwisho, tumeimaliza. Na ikiwa kutakuwa na lingine la roho, lipate nafasi yake ya roho. Na tuangalie mfano ambao ulipita hapa kanisani. Tulikuwa kwenye ibada, tuko kwenye nyimbo za kufungua ibada. Mungu akaleta ramani ya kanisa. Nilienda kwanza kwa mzee. Mzee, 1 2 3. Unafikiria vitu vimekuwa hapa mzee ajue kuna nini? Hata ngocho bwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliongea naye kwanza. Akasema okay, tuko pamoja. Pale mnaomba nilikuja taratibu, ninanyata, nilinyata. Ndio Kiswahili cha Watanzania kunyata. Nikaenda kwa msimamizi. Angalia wapi ili jambo lipate nafasi. Unaona hekima ya roho. Jamani, tufanye vitu kwa akili na roho akiwemo. Sasa wewe umefunuliwa vyako ndio unakuja navyo vititi hapa, hutaki utaratibu wa kanisa, ndio ugomvi wa muombaji na mchungaji. Kukosa utaratibu, unakuta vyote viko vya Yesu. Ibada la Yesu na Yesu ndo anafunua vya kwake, lakini twende sasa na utaratibu. Mungu wetu ni wa utaratibu. Haleluya.
Amen.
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 Amen. Mungu ni wa utaratibu. Ndio kuna kuja ugomvi wa maombi na kanisa. Hebu biko baba kwa taratibu taratibu no. Tabiko la jang. Mchungaji hawezi kataa roho wa Mungu. Tena anapenda haje, lakini sasa roho wa Mungu ni mtu wa utaratibu. Anapangwa sasa na akili. Hatutafanya roho wa Mungu anasema na huko vingine vinafanyika. Ni shetani tuko tunaabudu hapa. Amen.
Amen.
Jamani, tukule mifupa. Tukomae kiroho. Tusikaikae ule uchanga. Tuanze kutafuna mifupa. Amen.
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 Basi naona maswali yamekoma. Tunataka tuimbe huu wimbo